Hii ni Washington Bureau kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na wiki hii swala kuu tunaloangazia ni tukio la shambulizi la bunduki lililotokea jimboni Texas, bila kusahau lile la wiki iliyopita katika mji wa Buffalo, New York. Viongozi wa dunia wameelezea kushtushwa na kutoa rambirambi zao pamoja na kuungana na Wamarekani kufuatia shambulio hilo kwenye shule moja mjini Uvalde ambako takriban watoto 19, walimu wawili waliuawa. Tukio hilo limesababisha Rais Joe Biden kueleza hasira zake dhidi ya wanasiasa wanaoshindwa kupitisha sheria za kudhibiti bunduki hapa nchini.
Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwenye kundi la udhibiti wa bunduki la Everytown, tukio la Texas ni la 8 mwaka huu na limefanyika siku 10 baada ya kijana mwingine wa miaka 18 kuua Wamarekani weusi kwenye duka moja la vyakula mjini New York. Mauaji hayo pia yametokea karibu miaka 10 baada ya mwanaume mwingine kuua watoto 20 wa shule na watu wazima 6 kwenye shambulizi la shule ya Sandy Hook mjini Newtown, Connecticut, ikiwa miaka 4 baada ya watu 17 kuuawa kwenye shule ya upili ya Florida. Licha ya matukio hayo, sheria za umiliki wa bunduki hapa Marekani bado hazijafanyiwa marekebisho makubwa. Akizungumza kwa huzuni na hamaki, pia Rais Joe Biden alihutubia taifa Jumanne baada ya kurudi kwa safari yake ya Japan akisema, nilitarajia kwamba nikiwa rais ambaye hatalifanya jambo hili tena. Katika hotuba yake, Rais Biden aliahidi kukabiliana na wanaharakati wa umiliki wa bunduki pamoja na kutafuta njia za kufanya marekebisho kwenye umiliki wake.
Why are we willing to live with this carnage?
Mbona tunaishi kwenye ukatili huu? Kwa nini tunaruhusu hili kujirudia kila mara? Kwa jina la Mwenyezi Mungu, ujasiri wetu unakwenda wapi? Tunashindwa kukabiliana na jambo hili na watetezi wake. Ni wakati wa kugeuza uchungu tulionao kuwa vitendo kwa ajili ya kila mzazi wa taifa hili. Ni lazima tuelewe dhahiri, wabunge waliochaguliwa, huu ni wakati wa kuchukua hatua.
Bunduki za kila aina na hasa zenye nguvu nyingi kama rifle au hata pistol za semi automatic zinapatikana kwa urahisi na tena kwa bei nafuu kuliko wakati wowote ule hapa Marekani. Mjadala kuhusu umiliki wa bunduki pamoja na usalama wa umma huibuka mara kila kunapotokea mauaji halaiki ya bunduki kama yale ya Jumanne. Na tayari siku ya Jumatano kulizuka mabishano wakati mgombea kiti cha ugavana wa Texas Mdemokrat Beto O'Rourke alipoingia ndani ya ukumbi ambao gavana wa Texas Greg Abbott alikuwa anazungumza na waandishi wa habari juu ya matukio ya shambulio la mjini Uvalde.
As of this time, the only information that was known in advance.
Kufikia sasa hivi habari tulizonazo ni kwamba mshambuliaji alichapisha kwenye ukurasa wake wa Facebook dakika 30 kabla kuwasili shule. Alisema kwanza atamuua bibi yake na baadaye kushambulia kwenye shule ya msingi.
O'Rourke aliingia kuwalaumu wa Republican kwa kupitisha sheria zinazoruhusu kuenea kwa bunduki na kutokea mauaji haya. Mjadala huo huenda ukaongezeka hata zaidi kuelekea mwishoni mwa wiki kwenye mji wa Houston, Texas, ambako kongamano la kila mwaka la vuguvugu kubwa zaidi la halaiki za umiliki wa bunduki la kitaifa la National Rifle Association NRA linafanyika. Kiongozi wa walio wengi bungeni Mdemokrat Senator Chuck Schumer amelaumu wenzake kutoka chama cha Republican kwa kujali maslahi ya NRA kuliko wanavyojali maslahi ya familia zao ambao zinaomboleza watoto waliokufa kutokana na bunduki. Schumer amewasihi wa Republican wenzake kujiweka kwenye viatu vya wazazi pamoja na waathirika wengine, akisema kwamba kwa kufanya hivyo huenda wakajikomboa kutoka ushawishi wa NRA.
You may have noticed that when they aren't offering thoughts and prayers,
Utagundua kwamba wakati ambapo wanatoa mawazo na dua ili kupotosha hali ya kutochukua hatua yoyote, wenzangu wengi wa Republican wanazingatia dhamira za mshambuliaji badala ya kuzingatia sababu halisi ya kitendo chao.
many Republicans focus on the motives of the shooters instead of focusing on the obvious common denominator. They talk about the real mental illness and say nothing of the fact that we are a nation of shooters instead of focusing on the obvious common denominator.
Wanazungumza kuhusu matatizo ya kiakili ya mtu huyo bila kusema lolote kuhusu ukweli kwamba sisi ni taifa linalotaabika kutokana na silaha.
They talk about the real mental illness and say nothing of the fact that we are a nation suffering.
Kiongozi walio wachache bungeni Mitch McConnell amesema Jumatano kwamba ameghadhabishwa na uovu uliotokea dhidi ya shule ya msingi ya Robb mjini Uvalde, Texas, lakini hakupendekeza hatua yoyote ya kuchukuliwa kukabiliana na mzozo huo. Kocha wa timu ya basketball ya Golden State Warriors Steve Kerr aliongeza sauti yake kwa zile nyota za wengine wa michezo wa sanaa na hapa Marekani pamoja na familia zao alipokutana na waandishi wa habari na kutoa wito kwa wanasiasa kuchukua hatua baada ya tukio la Jumanne.
When are we going to do something?
Ni lini tutachukua hatua? Nimechoka na kutoa pole kila wakati kwa familia zilizoathiriwa. Nimechoka kabisa. Nimechoka na dakika moja za ukimya kama kumbukumbu kwa waliofariki. Itoshe.
Mauaji ya halaiki ya bunduki hapa Marekani mara nyingi yamepelekea maandamano ya umma yakidai kuwepo na sheria kali za uuzaji na umiliki wa bunduki pamoja na silaha nyingine kama ilivyo kwenye mataifa mengi, lakini juhudi hizo zimekuwa zikipingwa vikali na upinzani unaoongozwa na Republican.